Ndugu wanahabari, hapa ndiyo mahali ambapo SportPesa atakwenda kuenjoy huduma yake ya kuwa mdhamini mkuu wa klabu ya Young Africans. Eneo hili litakuwa ni sehemu ya mkataba wa klabu ya SportPesa, wa kampuni ya SportPesa ndani ya klabu ya Young Africans. Na sio tu hivyo, yako maeneo kadhaa ambayo SportPesa atakwenda kupata huduma kupitia klabu yetu ya Young Africans. Lakini pia nichukue fursa hii kutangaza rasmi kwamba klabu ya Young Africans kesho itatangaza rasmi jezi yake mpya kwa ajili ya msimu wa mwaka 2022 2023, na niwaahidi na nikuahidi mdhamini wetu, itakuwa ni jezi bora kuliko jezi zote zilizowahi kutangazwa na klabu ya Young Africans.
Asante. Naam. Naam.
Sisi Young Africans ndio tunao set standard ya jezi na sisi ndio huwa tunaibiti hiyo standard ya jezi.
Sahihi.
Wanakuhakikishia sehemu ya SportPesa kwenye jezi hiyo itakuwa ni hii, na quality yake itakuwa ni namba 1 Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.
Naamini sana. Mimi nakuamini sana sana sana. Asante sana sana.
Asante.
Na haribu utaratibu. Siku moja tarehe 4 ya mwezi huu ni kwenye kamati yetu ya bunge tulitembelea Arusha. Tukaenda sehemu moja inaitwa Babati. Kuna shule moja iko mbali sana ya mjini. Kwenda kuangalia kazi anayoifanya Mama Samia Suluhu Hassan ya kujenga madarasa. Sasa tukaingia, kuna madarasa mazuri, yani in the middle of nowhere, yani huko kijijini kabisa. Tukaingia kwenye darasa moja, nikazungumza na wale wanafunzi, wengine darasa la pili, wengine la tatu. Nikamuuliza, unamfahamu kiongozi fulani? Basi wale watoto wamekaa kimya tu. Unamfahamu mtu fulani? Wamekaa kimya. Je, nikasema mnamjua huyu? Ah, watoto wote wakalipuka. Mayele. Basi nikawapigia ile, wakafurahi kweli. Ina maana bwana huyu jamaa anajulikana hata huko ndani kabisa ambapo huwezi kuamini. Hivyo Young Africans, hongereni sana, mmefanya kitu kimoja kikubwa sana, kutengeneza kitu ambacho Watanzania wanafurahia nacho. Na sisi tunajisikia fahari sana kufanya kazi na nyie jamani.
Nashukuru. Nashukuru.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante, nawashukuru sana viongozi.